Majukwani na kila aina ya ushangiliaji unayofahamu wewe, uzalendo ukitawala. Dokta na pasi ya ndani kwa Fiston Kalala Mayele. What have you been waiting has now come. King ambayo walitamani kufika. Akipewa jaribio la kwanza Yasir Muzamil, inawekwa cross ndani huko, nafasi, oh, wanaandika goli. Al Hilal wanafanya ambacho walikifanya Addis Ababa dhidi ya St George, wanaandika bao la kusawazisha kupitia super sub Muhammad Abdurrahman Yusuf. Wanasimama viongozi wa Al Hilal.
Sead Ramovic huyu ni Mjerumani mwenye umri wa miaka 45, leseni yake ni UEFA Pro License na nafasi yake akiwa mchezaji alikuwa ni golikipa. Kama kocha amefundisha kuanzia mwaka 2021 mpaka 2024 ndani ya TS Galaxy, lakini pia alikuwa kocha msaidizi kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020 kwenye timu ya Nova Azul. Mfumo anaotumia ni 4-2-3-1. Ramovic ametoka katika timu ya TS Galaxy, timu ambayo ilianzishwa mwaka 2019 na inamilikiwa na Team Scars, timu ambayo haina uzoefu na Champions League, lakini hata katika ligi kuu ya Afrika Kusini haipo vizuri sana, maana nafasi ya juu ambayo ilishawahi kushika ni nafasi ya sita. Ramovic alitua Yanga kama kocha mkuu baada ya Gamondi kutimuliwa. Siku ya kesho atakutana na Al Hilal Omdurman na hii itakuwa mechi yake ya kwanza baada ya kusaini Young African, lakini pia ni mechi kubwa barani Afrika katika hatua ya makundi ya klabu bingwa, na Young Africa atakuwa nyumbani. Hizi ni takwimu za Al Hilal wakiwa Mauritanian kama washiriki wa ligi hiyo kwa msimu huu baada ya kuomba kushiriki ligi hiyo kutokana na vita nchini Sudani. Kwanza kabisa wamecheza michezo mitano, wamekusanya alama 13, wamefunga jumla ya magoli 14, wameruhusu magoli mawili, wanaongoza ligi chini ya kocha wao ambaye anaitwa Florent Ibenge ambaye ndiye kocha mkuu. Kwa upande wa Young Africans katika ligi kuu ya Tanzania bara ambayo ni NBC Premier League wamecheza michezo 10, wamekusanya alama 24, wameruhusu magoli 4, wamefunga magoli 14 na ni wa pili katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Tukiangazia sasa katika mtazamo wa mechi kwa Young Africans, kwao ni mechi ya kisasi, maana walishawahi kufungwa mara kadhaa na Al Hilal Omdurman. Katika namba za makaratasi na ubora wa wachezaji na timu kwa ujumla, Yanga wana nafasi kubwa ya kushinda ukizingatia wana wachezaji wenye ubora mkubwa kama Aziz Ki, Pacome, Max Pia Nzengeli, Diarra na wengine wengi. Japokuwa wamebadili kocha hivi karibuni, na kwa maneno ya kocha mpya ambaye sasa ni Ramovic, yeye alisema hawezi kubadili timu kwa muda wa siku 6 tu, kikubwa atafanya kwa uwezo wake. Ikumbuke kuwa Young Africans walishawahi kukutana na Al Hilal Omdurman chini ya kocha wao Florent Ibenge na wakapoteza, na kwa sasa wanakutana na timu hii tena, kocha akiwa huyu huyu, japo naye amepata changamoto kubwa ya kimfumo, maana alikuwa amejiandaa kukabili mfumo wa Gamondi, lakini ghafla amekuja Ramovic ambaye hajawahi kushiriki katika mashindano ya Champions League. Kwa hiyo inawawia ngumu sana, japo wana uhakika wa kushinda. Young African watakuwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakimkaribisha Al Hilal Omdurman, hivyo tutegemee mechi nzuri ya kuvutia, maana Yanga wana kisasi pia wana hasira kwa kupoteza mechi mbili za mwisho za ligi kuu. Kwa hiyo watacheza kwa akili na nguvu zote ili kuwaridhisha mashabiki zake. Tukutane kesho saa 10 Benjamin Mkapa. Mimi ni Daudi Senso ndani ya Sport Arena ya Sachita Media TV.
Ndivyo ilivyokuwa, waliona amemaliza kazi Al Hilal, akasema bado haijakwisha. Khalid Aucho na Fiston Kalala Mayele aliupiga katika namna ambayo mlinda mlango Ali Abdallah hakuna alichoona zaidi ya nyota na cheche. Fiston Kalala Mayele, King Mayele.